Tena ambapo tunaenda kuisikia sauti ya Bwana kwa namna mbalimbali. Basi nipende kualika wote ambao mnasikia sauti hii, basi tuweze kuwa karibu zaidi ili tuweze kujifunza mapenzi yake Mungu. Basi nipende kualika kaa mkao kabisa wa kusikiliza. Wale ambao wamekuwa wakiendelea kurekodi, tunawakaribisha kuweza kufanya hivyo ili tuweze kuendelea kama vile tulivyopewa nafasi. Kabla tujaomba, haya, ule mwongozo Yesu aliotoa wa kusali tunaofahamu? Wangapi tunaofahamu? Ulikuwa unaanzeje? Sasa hapa kabla hatujaomba, wangapi walishajifunza namna ya kuomba? Wangapi walishasoma kitabu kinaitwa Mlima wa Baraka, jinsi tulivyoelekezwa namna ya kuomba? Kwa kitabu kinaitwa Mlima wa Baraka. Wangapi tulishakisoma hicho kitabu? Tulishajifunza humo namna ya kuomba? Wangapi tulishajifunza humo namna ya kuomba? Haya. Basi kuna namna ya kuomba ambayo tunatakiwa tufahamu pia, lakini za zaidi basi ili tuweze kujua kwamba namna gani tuombe. Unajua, kabla sijaomba ndio maana nazungumza hiki kitu. Fundi mitambo, samahani kidogo nikutumie mfano. Unaitwa nani jina lako?
Stefano Matayo.
Matayo ni nani yako?
Ni baba yangu.
Asante. Toka uzaliwe ulishawahi kumuita baba yako Matayo?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu ni baba ambaye amenizaa, siwezi kumvunjia heshima kumwita Matayo.
Sasa naomba tusikilize. Kuna elimu kubwa ambayo Mama White ameshaitoa, ila sijui kama tunaifahamu. Yesu kipindi wanafunzi wanamuomba wafundishe namna ya kuomba, Yesu Kristo aliwaelekeza namna ya kuomba. Mimi kwa sasa hivi nitazungumzia tu kipengele hiki, alafu tunaendelea. Yesu alipoanza kuwafundisha kwamba basi salini hivi, akaanza na neno nini? Baba yetu uliye mbinguni. Hapa tu mimi nitazungumzia, nyingine mtajifunza siku nyingine. Yaani kimsingi Yesu alikuwa anafundisha kwamba tunapoingia kwenye maombi sharti tujue kabisa tunayemuomba ni nani. Sio hivyo tu, yani ndivyo tunavyotakiwa kumtaja. Haturuhusiwi kutaja jina lake. Yaani nimetolewa mfano, yani upate kitu fulani. Ikiwa baba wa duniani huwa tunaogopa kumuita kwa jina, vipi kuhusu wa mbinguni? Unajua, ukijifunza hayo maandishi unaweza, ukiwa na tafakari unaweza ukapata tafakari kubwa sana. Wangapi walishasoma hicho kitu? Nyosha tu mkono. Hata kwenye maandiko ya awali ameandika tunapoomba tusiaunganishe majina kama vile Mungu Mwenyezi. Hayo yameandikwa. Wangapi walishasoma? Siko peke yangu jamani. Kwa hiyo tunapoomba tuhakikishe kwamba tunakuwa makini sana kufuata maelekezo ambayo yeye anahitaji tuyafuate. Kwa hiyo tupende kumuita Baba tunapoomba. Ndio.
Samahani, nilikuwa na swali hapa.
Ndio, karibu. Karibu swali haraka haraka.
Wimbo ule namba 1.
Ndio.
Wimbo namba 1 ule kwenye vitabu vya nyimbo.
Ndio. Ndio.
Mtakatifu Mungu Mwenyezi.
Ndio. Ndio.
Tunaiwekaje hiyo? Au ni makosa tunavyokuwa tukiimba hivi?
Asante. Kwani wengine watatoa maelekezo. Kuna mtu ana maelekezo? Kwa mujibu wa vile vitabu vimezungumzia wakati wa kuomba hasa. Na unajua hata hapa tunafundisha. Kwa hiyo huwa inafikia sehemu unataja kutokana na kwamba unafundisha. Lakini tunapozungumzia maombi, kwa tafsiri yake halisi huwa ni kuzungumza na nani? Na Baba mwenyewe. Sawa jamani? Na Mungu mwenyewe. Maana yake yani maombi ni wewe unazungumza naye, si ndio? Sasa kitendo cha kumzungumza naye yani ni sawa na unavyozungumza sasa na baba yako huko iwe na yeye. Ila ukiwa unamuelezea kule, si unaona hapo alivyomtaja hapo, yani nachukulia mfano, najua utazungumzia pia ni ibada ya uimbaji, lakini nachukulia mfano nilivyomuuliza hapo fundi mitambo, amekuwa mwepesi kulitaja jina, si ndio? Lakini hawi mwepesi akiwa anazungumza naye, si ndio? Yaani yeye kama yeye akiwa anazungumza naye, yaani kuna kitu fulani sijui kama ninaeleweka, lakini karibu tu, karibu karibu haraka.
Kabisa. Nashindwa kukuelewa kwa sababu ule wimbo pale zile sifa ninazipeleka kwake yeye mwenyewe.
Ndio, ndio,
Ndio maana nasema wewe mtakatifu, hata malaika wanakupa sifa.
ndio, ndio,
Sijui tuuimbe kidogo alafu ndipo upate ile kitu ambacho mimi namaanisha.
tunaufahamu.
Sasa kama ile sifa yani siitoi kwa watu, unajua ningekuwa natoa labda sifa na waambia wengine jinsi Mungu wangu alivyo, ingekuwa sawa.
Ndio.
Lakini mimi sasa ndio nampa sifa yeye.
Kuna mtu anaweza akawa na nyongeza hapo ili nisijibu mimi mwenyewe. Kwa wale ambao mmejifunza, kuna mtu anaweza akawa na nyongeza hapo. Kimsingi kwenye wimbo sijapata nuru yake, si ndio? Siwezi nikazungumzia kitu ambacho sijakisoma kwa nuru yake kwenye uimbaji, ila ni nuru nilionayo ni hiyo kwamba katika kuomba. Unajua, kwa mfano jina lile ukilifuatilia historia yake, tunaona wenzetu hata kwenye maandishi kimsingi ilikuwa ukifuatilia ni historia ya majina hayo. Kimsingi walikuwa wanaliita kwa majina ya sifa, si ndio? Lakini mpaka sasa hivi unajua tunatembea katika nuru ambayo tumepewa. Hii ni nuru ambayo imetolewa. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ikitolewa tutatembea nayo tu. Yaani sisi tupo kile tunachokipata maadamu ni nuru tunatembea nayo. Kwa hiyo kwa hapo mimi sijaipata hiyo nuru. Na kimsingi naweza nikaenda mbele za Bwana nikamwambia bado nuru hiyo sijafanya nini? Sijaipata, ila atakavyo nipatia basi nitafanya. Na kuna wengine huwa tunaandika hata SMS, mtu anaandika yani lile jina kwanza unaanza na herufi ndogo. Huwa nahangaishana sana na watu wanaonitumia SMS. Yaani kwanza anaandika M ndogo U N G afu U amalizi mwisho. Yaani lile jina yani kimsingi yani unakuwa huna heshima kabisa. Yaani huwa sijibu kabisa, huwa nabidi nimrudishie tu nimwambie andika hilo jina upya. Anza na herufi kubwa au andika kwa herufi kubwa. Yaani unajua mimi hata kulisoma naogopa, yaani ile u haimalizi mwisho. Yaani huyo hata kuwa nani baba wa mbinguni. Maana yani hata kulitaja naogopa lile linavyoandikwa. Maana hebu unaisomaje haina u mwisho. Alafu ameandika M ndogo U N G. Alafu anaandika hivyo. Sijui ni nani huyo sasa. Alafu anaona akubariki. Sasa huyo ni nani? Ehe. Na sio tu uelewa, ni kwamba hatujali. Mtu kabisa unaweza kumwambia akasema mtumishi bwana yani mambo haya, umeona? Yaani anachukulia tu simple. No, tusichukulie simple. Tuombeni wapendwa. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutujalia watoto wako mpaka masaa haya tena tunakuja mbele zako, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya nafasi hii ya pekee ambayo tena umetupatia wana na binti zako. Tumekuja mbele zako kwa ajili ya kusikia sauti yako, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako Baba yetu, tunajua kwamba yamkini katika pilika hata za maandalizi ya kula na mambo mengine huenda tukawa tumewaza kinyume na mapenzi yako, hata kufikiri vibaya na hata kutafakari kinyume kabisa na maelekezo yako. Tunaomba ukatusamee.
Turehemu ikiwa tumefanya kinyume na mapenzi yako. Lakini sasa tunakuja mbele zako tukiamini kuwa umetusamehe hapo ambapo ikiwa kwa mioyo ya dhati tumenyenyekea mioyoni, umetuambia kwamba kutusamehe utatusamehe. Kama kweli tutajutia makosa na dhambi ambazo tumezitenda na kutubu na kuungama kwa dhati, utatusamehe. Hivyo tunaamini kwamba umetusamehe. Tunakuja mbele zako tukiomba uweze kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza na kuisikia sauti yako kutoka katika vitabu vyako. Tunaomba akatuamshe tena siku ya leo, ikawe ni siku tena ya kuweza kupokea mbaraka mwingine, ili tuweze kutembea dakika hizi za mwisho, sekunde za mwisho katika uhai wetu ambao ni miaka michache tu imesalia, ni muda mchache. Tunaomba ukatuongoze tukaishi sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu tunaamini umeendelea kutengeneza maisha ya baba fulani, mama fulani, kaka, dada, mtoto fulani. Umeendelea kumtengeneza hata mhubiri mwenyewe, umeendelea kunitengeneza na wahubiri wengine pia. Vivyo hivyo tunaamini kuwa kambi hili litakuwa mbaraka katika makambi ambayo tumewahi kuhudhuria. Tunaamini utatubariki zaidi na zaidi, maana ndio tunakaribia mwisho. Hivyo tunakusihi kuwa pamoja nasi Baba yetu. Tunaomba tukiamini kuwa utatufundisha, utatuelekeza, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Basi ni nafasi tena ya pekee ambayo tumeweza kuipata. Mchana wa leo tulikuwa tunaangalia kitabu cha Ufunuo, na ningependa kabla hatujaingia kwenye matukio hapo ya siku za mwisho, ninakumbuka swali la mtu aliloliuliza kuhusiana na Sabato, ninalikumbuka. Kwa hiyo tutalijibu tu, ngoja twende kwanza kidogo hapo. Sasa naomba msomaji wangu twende haraka. Naomba kwanza twende haraka hapo. Twende haraka tulipoishia. Tulikuwa Ufunuo 17, tulikuwa fungu la ngapi? Naomba twende Ufunuo 17, tulikuwa mstari wa ngapi? Tunaenda mstari wa 4 au wa 5.
Mstari wa 4 maandiko yanasema,
Naam.
na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
Tumekwisha kusoma. Twende mstari unaofuata.
na katika kipaji cha uso wake. Mstari wa 6,
Tumekwisha kusoma. Twende mstari unaofuata.
nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu,
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya nani?
ya watakatifu,
Maana yake hili ni kanisa kabisa, utawala huu wa upapa. Lakini ukiwa kama kanisa lenyewe, yani kanisa kama kanisa, uongozi huu wa kidini, akaona kwamba amelewa kwa damu ya wanani wapendwa.
ya watakatifu.
Maana yake nini? Mikono. Maana yake nini? Ndiyo mzee wangu. Nimeona au na nani kichwa? Ah, ndiyo. Kulewa kwa damu ya watakatifu ni nini? Karibu. Aha, kuwaua watakatifu. Aha, ndiyo. Kama vile anasema Kaini alivyomuua Habili ndugu yake. Tumeelewa yeye mfano hapo aliochukulia. Kumbuka hapo kulikuwa na mtenda haki. Mtenda haki hapo alikuwa ni nani? Aliyekuwa anaishi kama Mungu atakavyo. Habili. Alimkosea chochote ndugu yake? Yaani Habili alikuwa tu anatoa ibada safi kwa nani?
Mungu
Lakini Kaini anamuinukia tu ndugu yake, anafanya nini?
anamuua.
Na tunajua kwamba hicho kisa ni kwamba ndio mbele ya safari kinachoenda kufanyika. Yaani kimsingi wewe unaweza ukawa nyumbani unaishi tu maisha matakatifu tu ambayo Mungu anahitaji, lakini unashangaa mtu anakukasirikia. Nakwambia wewe naye anajiona mtakatifu. Sasa unajiuliza, mimi naishi tu kama Mungu anavyonielekeza, kuna shida gani? Kwa hiyo watu wa Mungu watakuwa kama Habili ambaye alikuwa anaishi maelekezo ya Mungu, anatoa ibada sahihi. Sasa utawala wa upapa tunaona kwamba ulianza kuwaua wote ambao walikuwa na goma kufuata maelekezo yake.
Na tukaona kwamba kwenye ile miaka 1260 kutokea mwaka 538 hadi 1798 tukaona kwamba watu wa Mungu waliuliwa, na waliuliwa watu zaidi ya wangapi? Milioni 50. Historia ndio inaonyesha hivyo. Milioni 50 ni wachache hao wapendwa. Roho nabii nasema Yesu atakapokuja watu watakaofufuliwa watatoka kwenye magereza mabaya sana ambayo yalikuwa yanahuzunisha, lakini watu wa Mungu ndio huko nyumba zao zilikuwa nayo wanaenda kujirudia. Kwa hiyo tujiandae, tutakuja kusoma hapa haraka haraka. Sasa naomba twende. Anasemaje?
Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Tumeona, endelea.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Yohana na yeye kama Danieli. Unajua Danieli alipomwangalia yule mnyama wa nne, Danieli alipomwangalia yule mnyama wa nne tuliosoma Danieli 7:7, anasema hivi, nikaziangalia sana pembe zake. Naomba tutulie. I considered the horns. Neno kuconsider hapa ilikuwa ni uchunguzi makini, yakinifu. Yaani maana yake Danieli kama angeangalia tu hivi haraka haraka asingeona ile pembe ndogo. Biblia inasema alipoziangalia, yani kukazia macho akazichunguza, maana yake ndio akagundua, akaona kuna pembe ndogo ilizuka. Yaani maana yake hapa tusipoenda vizuri kwenye masuala ya unabii tunaweza tusielewe. Lazima macho yetu kweli yawe makini kuangalia huu unabii, maana unahitaji nini? Hekima. Danieli 12:10 anasema ni wenye hekima tu ndio watakaoelewa. Maana yake tusipokuwa na hekima, na hekima kimsingi ni nani? Yesu Kristo. Sawa pendo? Yaani maana yake tusipokuwa na hekima ya Yesu hatutaelewa. Kwa hiyo ni wenye hekima tu ndio watakaoelewa. Kwa hiyo Danieli aliziangalia sana zile pembe zake, ndipo akagundua kuna pembe moja ndogo ambayo ilizuka mwisho wa siku ikaangusha nini?
Tatu.
Pembe tatu. Rudia hapo kusoma uliposoma.
Anasema
Ndio.
na yule malaika, mstari wa 6, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Ndio, rudia tena. Endelea. Endelea.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Kwa hiyo Yohana na yeye hapa akastaajabu kama nani? Danieli. Kumbuka Danieli na Ufunuo ni kama kufuli na nini?
Mlango.
No. Kufuli na nini? Na ufunguo. Sawa pendwa? Tunaenda pamoja. Sawa. Kwa hiyo Ufunuo ni ufunguo ambao unafungua kama kitabu cha Danieli. Maana yake uko wazi huu. Unajua kuna mambo pia Danieli anaambia Danieli afunge, yaweke mpaka wakati wa nini? Na Roho Nabii anatuambia kwamba kulipoanza miaka 1798 tunaona huu ndio ulikuwa mwanzo wa nini? Wa siku za mwisho, si ndio? Lakini pia ndio ulikuwa mwanzo wa kufanya nini? Wa kuelewa unabii. Sawa pendwa? Yaani maarifa ya kukielewa kitabu cha Danieli ndio yalikuwa yanaongezeka. Lakini hapo hapo utaenda hata sambamba tu na maarifa ya kidunia yalikuwa yanaongezeka. Hebu endelea kusoma, twende haraka haraka.
Ndio nasema na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Naam. Ndio.
Nitakuambia siri ya mwanamke huyu
Ndio tunaenda kuona siri.
na ya mnyama huyu amchukuae,
Hebu tuone hiyo siri inakuwaje. Endelea.
mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10.
Endelea.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako.
Ndio. Tulia sasa uone. Hapa sasa angalia hizi tawala, yani ziangalie zinavyofanana. Yaani ziangalie zinavyofanana, sawa? Ndio maana ya kukwambia neno taswira. Unajua ile taswira yani ina maana kubwa. Yaani hapa ukicheza tu unaweza usielewe nani anaendesha matukio. Sijui tunaelewana? Yaani ukiangalia tu ni kama kumbe picha ya mtu, taswira ile, lakini ni yule yule. Nakumbuka anaenda kutumia pia umizimu, tumeshazungumzia hapa. Unaenda kukutana na huyu si kama Mbajo, kumbe sio Mbajo. Shetani aliwahi kuchukua taswira ya Samueli, si mnakumbuka? Sauli akaona akasema, akaambia nipandishie Samueli, akapandisha akaona ndiye yeye.
Yule alikuwa ni Samueli?
Hapana.
Alikuwa ni nani?
Shetani
Mapepo, malaika wa shetani, si ndio? Hata kama ni shetani mwenyewe, ila malaika wa shetani, si ndio?
kabisa.
Kwa hiyo dakika hizi za mwisho anaenda kuvaa pia sura za watu.
Za watu.
Unajua haya tukiongea ni kama yani tunakuwa hatuelewi elewi, ila siku yakitokea ndio tutabaki tunashangaa. Endelea kwanza hapo.
Neno anasema naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu.
Ndio. Sasa rudia kwanza hapo, yule mnyama uliyefanya nini?
Uliyemwona
Yule mnyama uliyemuona, naomba hapa twende taratibu.
alikuwako,
Anasema alikuwako, alafu naye hayuko,
naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu
naye yu tayari tena kupanda kutoka kuzimu.
na kwenda kwenye uharibifu
Alafu anaenda kwenye uharibifu. Ni utawala gani huo? Karibuni mikono. Ni utawala gani huo? Anasema yule mnyama uliyemuona alikuwako, si ndio? Alafu hayuko.
wa upapa.
Utawala wa upapa. Kuna mwingine anajibu tofauti. Haya, naomba tuende taratibu sasa. Hapo kuna mtu tumemwacha? Kuna mtu hapo tumemwacha? Maana hapa ndo tunasonga hivyo taratibu, au kuna mtu ananyongeza? Haya, twende sasa.
Na hao wakaao juu ya nchi
Hasa tulia kwanza, kuna mtu hajanyoosha tu ila hajaelewa hapo. Tunaposema alikuwako, yani maana yake utawala wa upapa ulikuwepo, si ndio? Tunaposema hayuko ni wakati ambapo umepata jeraha la nini?
wote
Alafu tunaposema
yu tayari kupanda
aha, maana yake ni utawala tena wa upapa kufanya nini?
kurejea.
Tunakumbuka kwamba baada sasa ya utawala wa upapa kuuliwa pale kwenye mwaka 1000 mia ngapi? 798. Kwa hiyo upapa hapo ulikuwa upo, si ndio? Haya, maana yake sasa ulifufuliwa na nani mpaka tena ukatokea kule mwisho? Nilikuwa nauliza wapendwa. Kule mwisho. Amina. Kuna mfalme mmoja anaitwa Mussolini. Jina lake la kwanza alikuwa anaitwa nani? Benito Mussolini, si ndio? Mwaka 1000 mia ngapi? 929. Inasemekana kwamba aliupatia utawala wa upapa kwenda sijui kufungisha ndoa wapi. Yaani hicho ndio kikawa kigezo, yani mwanzo wa kupewa mamlaka, taratibu taratibu, mwisho ukarudishwa. Sawa pendwa? Kumbuka tunapozungumzia jeraha la mauti kupona, yani kuanzia huo sio kwamba lilipona kabisa, si ndio? Ila lilianza kufanya nini? Kupona. Sisi tunaelewana hapo vizuri? Haya, sasa naomba tuendelee sasa.
Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama.
Ndio. Aha, watakao staajabu wale ambao wasioandikwa, yani wale ambao hatutafanya maandalizi ya kutosha dakika hizi za mwisho, wale ambao hatutafuatilia haya masuala ya unabii ambayo yameandikwa kabisa kwamba lazima tujue imani ya unabii. Kwa sababu unabii ni kitu gani? Kimbia kitabu cha Petro wa kwanza. Unajua tunaweza tusijue kwamba unabii ni kitu cha muhimu tukakipuzia, lakini kimsingi unabii tukiupuzia tunapotea kabisa.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza ni wa kwanza wa pili? 1:19.
1:19.
1:19 inayoanza nasi. Haya, Petro wa pili 1:19.
Petro wa pili
Haya, Petro wa pili 1:19 anasemaje?
anasema, nasi tuna lile neno
Ndiyo. Nasi tuna lile neno la nini wapendwa?
la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia
La unabii lililo imara zaidi, ambalo tulia tukiliangalia.
kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Taa ni nini?
neno la Mungu
Zaburi 119:105. Usiende hapo. Neno lako ni nini?
ni taa ya miguu yangu.
Aha, kwa hiyo kumbe nasi tuna lile neno la unabii ambalo tukiliangalia kwa nini? Kama tukiliangalia kwa umakini kama taa inayong'aa wapendwa. Anasema mahali penye nini tutafanya vyema?
Soma.
Mfanye vyema mpaka kutakapopambazuka.
Aha, mahali penye giza tutafanya nini?
Vyema.
Wapendwa, kuna giza linakuja ambalo litahitaji tu tuwe na nini? Taa. Taa, neno la Mungu. Taa, unabii ambao umo kwenye neno la Mungu. Taa, neno Yesu Kristo huyo huyo. Sawa wapendwa? Maana yake lazima tuwe na hiki kitu ndipo tutaweza kuona. Tusipokuwa nacho tutajikwaa tu mahali. Kitabu ni cha Isaya.
Sawa.
Isaya. Ondoka uangaze ni Isaya ngapi? Kimbia hapo. Isaya 60. Wapendwa, mafungu rahisi rahisi lazima tuyaweke wapi?
Kichwani.
Narudia tena, mafungu mepesi mepesi lazima tuyaweke wapi?
Kichwani.
Isaya 61.
Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Anasemaje? Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanya nini? Na wengi hata unabii umetuzukia kimsingi, lakini tumekaa nao hivi.
Imekuja.
Kuna nafsi zinaangamia, lakini tumekaa nao. Wapendwa, tusijaribiwe hata hapa tukatoka na nuru kubwa ya thamani, lakini tukaenda kuiweka chini ya nini? Ya kiango, ya uvungu. Inamlikia nani kule? Lazima itazima tu. Chukua kibatari ukiweka huko, utashangaa sio kinafanya nini. Yaani kimsingi inazima taa. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanya nini?
Imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Endelea. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Naweka muktadha mwingine hapa. Yaani wapendwa, nuru imekuzukia katika kambi hili. Umekuja, Mungu amekuleta, umetoka mbali kule, nuru ya Bwana imekuzukia. Ondoka uangaze. Kuna nini kinakuja? Soma hapo.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Kwa maana tazama, giza linakuja kuifunika nini?
na giza kuu itazifunika kabila za watu.
Wapendwa, na sasa hivi tuko kwenye kipindi hiki. Wangapi tunaelewana? Tuko kwenye kipindi hicho. Giza litafunika kabila za watu. Sasa hivi mafundisho yanaenda taratibu tu. Kweli nyingi zinaenda taratibu tu, zinafutiliwa mbali. Na itafikia hatua kabisa zitafutiliwa mbali. Siku ile tunasema weka neno kichwani, maana kuna wakati tutafanya nini? Tutaondolewa kabisa lile neno. Na hapa tutaenda kuona leo mitandao hii inaenda kuzimwa kwa watu wa Mungu. Jana tuliangalia kuhusiana na simu zile nini, tutaanza kuona na mitandao sasa. Sasa sio kwamba tu itazimwa kwa wote, lakini kimsingi kwa watu wa Mungu hatutakuwa na access ya hii mitandao. Yaani hatutaweza kuitumia hii mitandao kimsingi kwa sababu ya kukosa nini? Vigezo na masharti hatujayazingatia. Endelea. Twende sasa Ufunuo. Kimbia haraka haraka. Twende Ufunuo, kimbia haraka haraka.
Ufunuo anaendelea anasema,
Endelea, anasemaje hapo? Naomba twende taratibu wapendwa, kuna vitu vya msingi hapo tunaenda kuviangalia,
hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Anasema hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Vile vichwa saba
Tulia sasa, hapa ndio tunaenda kuona. Nabii anasema vile vichwa saba
ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Tulia kwanza, naomba tutulie. Hapa ndio tunaenda kutafuta vichwa saba na pembe 10. Sawa pendo?
Amina.
Aha, Biblia inaanza kutuambia kwamba vile vichwa saba ni milima saba anayokalia huyo.
Mwanamke.
Sasa hivi jiografia kwanza, unajua kuna jiografia hapa pia huwa inaendana. Jiografia ya mji wa Vatican ikoje? Kwa wanaofahamu. Ndio. Imezungukwa na milima saba. Hivi ni kweli? Wangapi tunafahamu hivyo? Tushushe mikono. Mimi nimesoma kwenye kakitabu kao kanaitwa Tuufikirie Ufunuo. Ninako wako kakitabu. Wakatoliki wameandika Tuufikirie Ufunuo. Sasa Mkatoliki akiandika hapo sijui ataandika kitu gani. Lakini nikashangaa akajitaja mle.
Yaani wakasema kabisa kwenye huyo mwanamke sasa hapo kahaba wanamzungumzia. Wakasema kabisa milima saba hiyo wakaisema inazunguka utawala huo. Sasa hiyo ndiyo maana ya kwanza ambayo tunaipata, ila si twende kwa maana ya Biblia. Rudia hapo,
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Endelea.
Vile vichwa saba ni milima saba, milima saba
Vile vichwa saba ni nini? Ni milima saba.
saba anayokalia mwanamke huyo,
Anayokalia huyo mwanamke, lakini tunapata maana ni nini?
navyo ni wafalme saba.
Navyo ni wafalme saba. Umeona sasa maana Biblia inayotuletea? Maana yake kumbe ile milima saba anawakilisha nini?
Falme.
Wafalme saba. Sasa hapa ndipo nilipoambia kwamba msikize tafasiri ambayo mimi naenda kuitumia. Kumekuwa na tafsiri nyingi, sitazitaja zingine, ila zimekuwepo nyingi, ila mimi nimependekeza hii hapa kuichukua. Anasema navyo ni wafalme saba. Sasa tuone hao wafalme saba walikuwa kwa namna gani. Hebu endelea sasa. Twende haraka haraka hapo, ndio.
Anasema watano wamekwisha kuanguka.
Naomba twende taratibu hapa sasa. Anasema kwamba watano wamekwisha kuanguka. Tulia. Tuna tafsiri hapo kwanza. Watano wamekwisha kuanguka. Na bado watazidi hapo. Sawa. Haya, twende taratibu hapo. Anaposema watano wamekwisha kuanguka, sasa tulia ili tuone kwamba anavyovikalia huyu mwanamke ni kitu gani na alitokea wapi. Sasa tafsiri niliyopenda ni hii ambayo mkiwa na tafsiri tofauti mtaweka, ila naamini wengine hawajui tafsiri yoyote, lakini mimi nitaenda na vyote. Sawa wapendwa? Naamini kuna mtoto mdogo pale hafahamu. Sasa anapozungumzia wanavyo ni wafalme, wafalme watano wameshafanya nini? Aha, tusome hivyo. Wafalme watano wameshaanguka. Sasa wapendwa, hapa alikuwa anazungumzia tawala zile ambazo zilikuwa zimekwisha kuanza na mwisho wa siku zikawa zimepita. Kwa mfano, utawala wa kwanza kabisa tulianza na nini? Babeli. Tunaenda vizuri, anza kuhesabu ngapi hiyo?
Moja,
Alafu kafuata utawala gani? Umedi na Uajemi, si ndio?
mbili,
Ngapi hiyo? Tunafuata nini? Uyunani, ambayo ni ngapi?
tatu,
Ngoja nisogeze hapa tushuke. Tunafuata nini?
Rumi,
Rumi, ambayo ni utawala Rumi, tutaje kabisa Rumi gani?
Rumi pagani,
Rumi ya kipagani, si ndio? Ambayo ni utawala ngapi?
wanne.
Tunaenda vizuri watoto? Watoto tunaenda vizuri. Watoto wanaangalia toto. Unajua ukiwa mwalimu unamuona mtu anakuangalia. Toto. Msiangalie hapa, angalia ni huko. Jessica, niangalie hapa. Hivi ni Jessica au Joyce? Haya.
Wote wapo hao.
Haya, Joyce na Jessica japo hata sioni, ila angalia ni huko sawa. Wanne ni nini?
Ni Rumi ya kipagani,
Rumi ya kipagani. Watano ni nini?
Rumi ya kidini.
Rumi ya kidini. Sasa ndio nisikize. Anaposema watano wamekwisha kuanguka, yani maana yake Babeli ilipita. Si ndio? Tunajua 605 hadi 539 ulipita huo utawala.
Ndio.
Alafu ukafuata nini? Umedi na Wajemi mwaka 539 hadi 331, si ndio?
Rumi ya Wajemi
Ukapita, si ndio? Ukafuata nini? Uyunani au Ugiriki 331 hadi, si ndio? Ukapita, si ndio? Ukafuata utawala gani? Rumi ya kipagani mwaka gani? 168 mpaka ukikafata Rumi ya kidini. Rumi ya kidini hapa tunazungumzia utawala wa upapa wenyewe, ambao sasa tutasemeje watano wameanguka, tunaweka na Rumi ya kidini? Maana yake Rumi ya kidini kufikia mwaka 1798 ilikuwa imefanya nini? Hapo tupo pamoja? Narudia tena ili twende pamoja. Yaani maana yake tunaweka na utawala wa Rumi ya kidini, maana kufikia mwaka 1798 ulikuwa umekwisha kufanya nini?
kuanguka, ndio
Si ulitiwa jeraha? Si upapa alikufa?
kabisa.
Lakini ile neno jeraha, Biblia imetutahadharisha kwa sababu inajua kwamba utaenda kuinuka.
Tena
Sijui tumeelewana hapo? Maana yake sasa falme tano hapo zimeanguka, si ndio? Mpaka kufikia 1790 na ngapi?
Na 8. Hapo tunaelewana?
Ndio.
Tupunge mkono kama tunaelewana. Kuna mtu tumemwacha? Kuna mtu tumemwacha hapo? Haya, naomba twende taratibu. Mtoto nimekuacha au bado tumenyosha mkono? Ah, walikuwa wamenyosha tu. Haya, tuendelee. Ehe, tuendelee. Kwa hiyo watano wamekwisha kuanguka au tumeshawaweka pembeni. Tuisikie Biblia inachosema. Ehe, endelea.
Na mmoja yupo.
Tulia sasa hapa. Biblia inasema kwamba na mmoja yupo. Watano wamekwisha kuanguka, lakini kuna mmoja anasema yupo. Sasa huyu mmoja yupo ni utawala gani? Ni utawala ambao ulikuwepo baada ya upapa kuanguka. Hapo tunaelewana? Yaani maana yake mwaka 1798 si kuna utawala upapa uliangushwa, si ndio? Haya, utawala gani ulikuwepo? Mikono. Kitu kidogo tu hapo. Yaani kuna kapoint kadogo tu hapo unajibu. Si ndio? Ni utawala gani sasa ulikuwepo kule nyuma? Unaitwa? Jaribu, jaribu. Ndio. Ndio. Hapana, yani ninauliza kwamba baada ya, yani si upapa umeuliwa, si ndio? Haupo kwenye 1000, yani maana yake 1798 Papa Pius wa sita amefanya nini?
Ameuliwa.
Maana yake hapo utawala upapa umefanya nini?
Hapo.
Yani kwa muda huo haupo, si ndio? Sasa swali, utawala gani ulikuwepo kama upapa haukuwepo? Hapo ndio tumeelewana? Haya, karibu. Karibu wewe mwenyewe, John au nani? Haya, karibu John. Amen. Maana yake utawala uliobaki ni ule ambao umeuangamiza upapa, si ndio? Hapo tunaelewana sasa?
Ndio.
Yaani utawala uliokuwepo ni ule ambao umeuangamiza upapa. Maana yake ni utawala gani sasa? Ni utawala gani sasa? Ufaransa, wapendwa. Si ndio? Yaani ni Ufaransa kwa sababu si ndio tumemsoma Berthier, Kamanda Berthier chini ya nani?
Napoleon.
Napoleon. Napoleon alikuwa mtawala wapi?
Ufaransa.
Ufaransa, sawa pendwa?
Yeah.
Maana yake kama yeye aliuangamiza, maana yake yeye alibaki katika nini?
Tawala.
Utawala. Sasa kuna wengine tafsiri zingine watakwambia hapo communist, bado ni sawa tu. Kwa sababu huu utawala tunaona ulikuja kurithiwa baadaye na ukomunisti. Sawa pendwa? Yote tu tunaenda nayo sawa. Kwa hiyo mmoja yupo, tunazungumzia utawala huu ambao ulikuwepo, sawa? Haya, twende. Wangapi tunaenda hapo vizuri? Hakuna tuliyemwacha, tunaendelea sasa, twende.
Na mwingine hajaja bado.
Aha, sikia Biblia inavyosema, na mwingine hajaja bado. Tulia. Kumbe kuna utawala mwingine sasa ulikuwa bado haujaja. Hebu Biblia tuisikize, tuambie sasa huyu ambaye hajaja ana sifa zipi? Endelea hapo.
Naye atakapokuja,
Huyu atakapokuja,
imempasa kukaa muda mchache.
Aha, ni utawala gani ambao baadaye uje ila unakaa muda mchache?
Chache.
Tulia sasa hapo. Utawala gani huo ambao haujaja bado, lakini utakapokuja unakaa muda mchache? Kumbuka tuko 1000, naona mkono. Karibu, karibu, karibu.
Huyo ambaye anasema atakapokuja atakaa muda mchache ni Rumi ya kidini ambayo tunayo sasa hivi.
Hapana. Hapana. Simu ya mtu hapo aiokote. Hapana. Ndio, karibu John. Haya. Hiyo au mimi ndo nitaitumia. Sawa. Utawala ambao ulikuwa haujaja bado ni taifa la Marekani. Taifa la Marekani, naombeni twende taratibu. Yaani naombeni twende taratibu nisikie. Taifa la Marekani kipindi hicho lilikuwa halijakuwa. Kumbuka taifa la Marekani limepata uhuru mwaka 1776. Kimsingi hii miaka ya 1798 kuanzia hapo ndio lilikuwa taifa linalochipukia, linakuwa sasa taratibu. Sawa? Kupanda juu.
Sijui tunaelewana? Yaani ndio lilikuwa linapanda juu sasa kuelekea kuwa superpower nation. Maana kipindi hicho cha nyuma lilikuwa bado sio taifa kubwa. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo sasa anaposema kwamba mmoja hajaja bado na mwingine hajaja bado, ila atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Nini maana ya kukaa muda mchache? Taifa la Marekani litakapokuja halitachukua muda mwingi. Kumbuka tangu limeanza kuwa superpower nation, nikakwambia kwamba utawala wa Marekani utaenda baadaye kuupatia nguvu utawala gani? Upapa. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Ndiyo maana ya Biblia kusema atakuja, lakini itampasa kukaa muda mchache. Maana yake Marekani sio muda mrefu sasa hivi inaenda kukabidhi kabisa utawala nini? Upapa. Hapo tunaelewana?
Tupo.
Wangapi tunaelewana hapo? Haya, naomba tusonge mbele. John, nimekuacha. Haya, tunaendelea. Sasa hebu tusikie Biblia sasa inaendelea kusemaje. Endelea.
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko.
Aha. Kwa hiyo ukiunganisha hapo yule aliyekuwepo maana yake anakuwa wangapi? Wa sita, si ndio? Alafu na huyu ambaye hajaja bado, ambaye akija anakaa muda mchache anakuwa utawala ngapi? Wa saba. Sasa tusikie anayesema huyo mwingine. Rudia hapo kusoma, ehe.
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko,
Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko.
yeye ndiye wa nane.
Aha, tulia. Yeye ni wa nane. Ni utawala gani? Tulia. Ni utawala gani ambao ulikuweko alafu
Haupo.
ni utawala gani huo? Ni upapa.
Papo.
Sasa upapa kwa namna gani? Wakati tumeusoma kwenye tano ulianguka? Ni upapa ambao umekwisha kufufuliwa sa mwaka 1920 na ngapi? Hapo tunaenda sawa sawa, tupungiane mkono kidogo. Haya. Yaani maana yake sasa utawala wa nane ni upapa uliofufuliwa kuanzia mwaka 1920 na ngapi? Na tisa. Sawa pendwa? Hebu tuone sifa yake. Ehe, endelea.
Naye ni mmoja wa wale saba.
Aha, naye ni mmoja wa wale saba. Kwa nini ni mmoja wa wale saba? Alikuwepo kwenye tano kule. Hapo tumeelewana? Wangapi tunaelewana hapo? Haya, twende. Jeremia, nimekuacha. Rafiki yangu nimekuacha. Aha, twende. Ehe.
Naye aenda kwenye uharibifu.
Aha, naye aenda kwenye nini?
Uharibifu
Si tumemaliza hiyo hesabu?
kabisa.
Maana upapa ndio tunaona unaenda kwenye uharibifu. Ufunuo 18 tutaangalia. No, usiende. Tutaangalia uharibifu wa upapa. Yaani unafanya yote haya kahaba huyu anachokifanya. Kumbuka Yohana ameshaonyeshwa kwamba njoo huku nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba nani. Maana yake tutakuja tuone hukumu yake, na ndio mataifa haya mwisho wa siku yatamuinukia. Hiyo tutaangalia baadaye kama tukipata nafasi kwa rehema ya Kristo. Endelea hapo.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Tulia sasa, tumeishamaliza habari ya vichwa saba, historia yake uko sawa?
kabisa
Zile pembe 10 ulizoziona,
ni wafalme 10
aha, ni wafalme 10.
ambao
Tulia kwanza hapo. Ni wafalme 10. Sasa hapa kwenye Danieli 7 tunapozungumzia pembe 10 tulikuwa tunazungumzia nchi ambazo zilikuwa zinaunda nini? Ile Rumi nini? Roman Empire, si ndio? Dola ya nini?
Kirumi
Ehe, sasa hapa tafsiri haiko hivyo. Hapa pembe 10 zina tafsiri gani sasa? Ndio tunaipata hiyo maana ya mbele. Hebu endelea. Hizo pembe 10 ni wafalme 10 ambao,
hawajapokea ufalme bado
tulia, ni wafalme 10 au ni wafalme ambao tunaona kwamba hawajapokea ufalme bado.
bado
Sasa naombeni tusikilize. Dunia hii wana mpango, wana ajenda hii hapa. Inavyosemekana kwamba hii dunia wanaenda kuigawanya katika majimbo 10. Wangapi washasikia hicho kitu? Aha. Wanapoigawanya kwenye majimbo 10, kama nilivyowaambia siku ile kwamba mwisho wa siku tunaona kwamba hawa marais wengine wa vinchi hivi vingine vingine wanakuwa yani kama sio, yani hawana nguvu ile, yani kama wabunge.
kama balozi
Kama mabalozi tu. Na ndio maana utaona wenyewe mpaka sasa hivi upapo unawaamrisha tu, nyie njooni huku Misri, wanakimbia wote. Wanaenda. Maana yake hivi kwa mfano, unajua nilipokuwa huko nilikuwa na duniani huko duniani.
Nilikuwa nawaambia wanafunzi, maana nilikuwa nawafundisha sana wanafunzi unabii, nikamwambia hivi afisa elimu wa kijamii si mwalimu sasa, maana yake hao maafisa elimu ni wakubwa zetu, si ndio? Afisa elimu akasema, haya njooni wote walimu huku. Mnaenda mwendi? Si mnaenda. Maana yake mkubwa ni nani pale? Lakini mwalimu anaweza akawaita maafisa elimu njooni huku. Ukiona anayefuatwa ndio mkubwa. Yaani ukiona papa wote wanaenda kule kwa papa, maana yake papa ni mkubwa kuliko hao. Lakini hawezi rais hapa akasema sasa papa njoo, njooni huku. Mapa haiwezekani, hicho kitu hakiwezekani. Maana yake utawala wa upapa ndio mkubwa. Kwa hiyo dunia hii wataifanya kwa, yani kwa hiyo hizi nini pembe 10 inaweza kuwakilisha mataifa yote kwa namna nyingine, sawa? Lakini mataifa yote hapa yatagawanywa majimbo 10, yani maana yake yani sijui ataigawa kwa namna gani, lakini kimsingi kila nikisema hivi majimbo si tunaelewa. Hivi nikisema majimbo si tunaelewa. Yaani kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Juzi hapa kulikuwa na G7. Wangapi tulisikia G7 ile? Mataifa mangapi? 7 yenye nini? Yenye nguvu yalikutana, si ndio? Lakini kwenye taarifa za habari tulisikia na Ruto ameitwa. Wangapi tulisikia Ruto ameitwa? Hatukusikia. Rais wa Kenya aliitwa, wa Tanzania kuitwa. Wangapi tulisikia? Aha, ulijiuliza kwa nini Ruto aliitwa? Nilifuatilia, nilijaribu kufuatilia, inasemekana kwamba kwa hizi nchi yaani wameshapanga, ila sijapata wamepangeje bado, kwa ambaye atakuwa amejua tutasaidiana. Ila miongoni mwa majimbo waliyoyapanga inaonekana kwamba Ruto kuna mahali yupo, ndio maana aliitwa kwa upande wa Afrika. Sawa? Aliitwa kwenda kuwakilisha kitu fulani. Ajenda zao kumbuka ni za siri, kwa hiyo pia kuzifahamu inahitaji nini? Utafiti. Sawa wapendwa? Wanafanya gizani, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema ya Kristo. Yaani haya mambo yanafunuliwa kana kwamba yanaandikwa na kama maji, kama ni anavyosema, si ndio? Kwa hiyo ndio watapanga hivyo. Ndio maana anaposema, rudia tena hilo fungu, rudia tena. Hao wafalme 10,
Anasema na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, bado hawajayaweka sehemu majimbo kuyapa mamlaka maalum. Sawa wapendwa? Yaani maana yake watakuja wayapatie mamlaka na wachague viongozi wao watakao kuwa wanawakilisha hayo mabunge.
Kabisa.
Sisi tunaona au hayo majimbo. Sawa wapendwa? Haya, hebu tuone watapokea muda yani kwa namna gani? Endelea.
Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Lakini umeona hicho kitu, watapokea muda mmoja. Yani hapa ni pale utawala wa upapa, nchi zote zitakapokubaliana sasa kwamba mamlaka yote tunaupatia nini? Utawala wa upapa. Kwa hiyo wakati kitendo hicho wanakifanya, ndicho hicho hicho kitendo wanaenda kugawa kabisa mamlaka yote kwa hayo majimbo watakayokuwa wameyapanga. Hapo tuko pamoja wapendwa?
Ndio.
Tunyoshe mkono kama tuko pamoja. Wapendwa, tusilale, usisinzie, tusisinzie. Anayesinzia muamshe, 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 tunasonga mbele. Haya, malizia sasa hapo.
Na ndio anasema hawa wana shauri moja, wana shauri moja,
Hawa wana nini? Maana yake watakuwa na shauri moja, ajenda zao zitakuwa ni moja. Ndio maana tuliona zile ajenda 17 ambazo wao wamepangilia mataifa yote, dunia yote imeungana.
nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Aha. Watampa yule mnyama, watampa utawala wa upapa nini?
Nguvu zao na mamlaka yao.
Nguvu zao na nini? Mamlaka yao. Umeona? Kwa hiyo nabii uko wazi kabisa. Nadhani tuishie hapo. Hebu endelea fungu linalofuata.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Hao ndio watakaofanya vita na nini?
na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda.
Lakini hapa wataanza kwanza na watakatifu wa Mungu. Sijui tunaelewana? Maana yake tunajua kabisa kwamba wanapopigana na watu wa Mungu, kimsingi wanapigana na Kristo kupitia watumishi wake.
Kabisa.
Kwa hiyo wataanza na watumishi wa Mungu kwanza. Lakini tunaona kwamba watakaomsujudia ni wale tu ambao majina yao ya kufanya nini?
Haikuandikwa kitabu cha uzima.
Ndio hapo tunarudi kwenye ujumbe wa malaika yule wa tatu.
Turudi hapo. Ufunuo 14 fungu la 9.
Ufunuo 14:9.
Fungu la 9 ndio anasemaje hapo?
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake.
Mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Tulia. Umeona hicho kitu? Ambaye sasa wapendwa, kama yani baada ya kuonyeshwa haya wapendwa, kama utaongeza bado kiburi, mi sijui kama Mungu anaweza akakuambia mengine mangapi, sijui, lakini huwa ninachoelewa tu kwamba rehema ya Mungu ina kikomo, ina mipaka. Narudia tena, Mungu ametoa rehema, no upendeleo, nafasi, si ndio? Rehema. Ila rehema ya Mungu ina nini wapendwa? Narudia tena wapendwa, rehema ya Mungu ina nini?
Ina kikomo.
443, ngoja kwanza, 443 Desire of Ages. Mwingine anaweza asielewe. 441, rehema ya Mungu ina mipaka. Naomba tuisome hiyo Kiswahili, 441 Kiswahili, Desire of Ages. Anasema hivi, aya ya pili. Umefika hapo? Hebu nisomee hapo. Aya ya pili. Aya ya pili.
Katika kila kizazi,
Tulieni. Desire of Ages 441 Kiswahili aya ya pili. Aya anarudia.
katika kila kizazi watu wamepewa siku yao ya nuru na upendeleo.
Katika kila kizazi, na hiki kizazi cha mwisho, Mungu ametoa nuru ya nini? Ya upendeleo. Endelea.
Muda wa matazamio ambao wanaweza kuutumia
Muda wa matazamio ambao wanaweza kutumia.
kupatanishwa na Mungu.
Endelea.
Lakini neema hii
Lakini neema hii ina mipaka mpendwa.
ina mpaka. Neema inaweza kusihi kwa miaka mingi.
Neema inaweza kusipa, yaani Mungu anaweza akaendelea kusihi, mwanangu sikiliza, mbajo basi ngoja nimpeleke na yeye. Yaani hii huwa ni neema. Yaani kwamba umesikia ukweli mara ngapi, anasema basi ngoja nimletee huyu. Sasa neema ya Mungu ina mipaka wapendwa. Kwa hiyo inaweza ikafikia sema sasa mimi imetosha. Huyu amezidisha kiburi au amezidisha kutokuelewa, Mungu ana endelea.
Anasema neema inaweza kusihi kwa miaka mingi
Neema inaweza kusikwa miaka mingi
na ikipuuzwa na kukataliwa,
na ikipuuzwa na kukataliwa, lakini hufika muda ambao
lakini hufika muda ambao neema inafanya wito wake wa mwisho.
neema inafanya wito wake wa mwisho. Hatujui kwamba huu umebakiza wito mara ngapi, na hicho ndicho tumefichwa. Yaani hujui kwamba ni sauti gani imebaki kukueleza haya mambo. Yaani unajua wakati mwingine mimi huwa nafikiria kwamba mtu anaweza akakuhubiri ambaye huenda hajapita huko. Mungu anakuletea ambaye amepita huko na akamtoa huko. Yaani hapo ndio huwa inabaki andiko linasema kwamba unajua ilifikia Yesu akamwambia, kawaambie hata kama wakipelekewa watu ambao watafufuka hawataelewa. Mnaifahamu hiyo sentence kwenye Biblia? Aliwaambia hawataelewa hata mtu akipelekwa ametoka kwa wafu. Kwa nini? Kwa sababu bado Mungu amekupitishia hivi vyote, unakuta huelewi. Maana yake nini? Ndio anabaki tu wanao Musa na manabii, wawasikilize hao. Umemaliza hiyo haya? Hebu malizie.
Anasema moyo huwa mgumu sana kiasi kwamba unakoma kuitikia ushawishi wa Roho Mtakatifu.
Moyo huwa mgumu sana kiasi kwamba hiyo ndiyo kosa. Yaani unavyoendelea kukataa, mwisho moyo unakuwa nini sasa? Unakuwa mgumu kabisa.
Halafu sauti ile tamu inayoongoa
Alafu sauti ile tamu inayoongoa
haibembelezi mwenye dhambi tena,
haibembelezi mwenye dhambi tena.
na kemeo la moyoni hukoma.
Na kemeo la moyoni linafanya nini? Tulia hapa. Nilikuwa nazungumza na Jeremia pale. Jeremia, si unakumbuka pale? Yaani inafikia hatua nini? Yaani itafikia hatua tutakuja kujikuta tumechelewa. Hapo ndio tutakuja, yaani unakosa hata muda wa kuomba, yaani unahisi kabisa tu yani ndio hivyo. Yaani rehema ikifungwa wapendwa, kwa wale ambao tulikuwa tunajua itafikia hatua yaani unakosa hata hamu ya kuomba.
Maana umeichezea rehema, mwisho wa siku inafanya nini? Na hii rehema kumbuka, ilikuwepo pia hata kwa wana wa nini? Wa Israeli. Haya mambo sasa hivi yanaonekana kabisa hivi hadharani, kabisa hadharani. Lakini tunayashangaa tu, unaona hii unaonyeshwa video kabisa watoto wanafanyishwa ushoga kabisa huo. Ushoga eti cha kushangaza, Papa kabisa ametangaza hadharani. Ametangaza kabisa hadharani. Hivi kuna mtu ambaye hajasikia tangazo la Papa la ushoga hadharani? Wangapi tumeisikia? Tumeshalisikia. Yale aliyotangaza upapa kwamba yani Papa alitangaza ushoga unaruhusiwa. Wangapi tulisikia? Lakini hiyo yote tumesikia, basi tumefanya hatua gani? Haya, watoto hivi tunaona wanafundishwa ushoga mashuleni. Mwakyembe alikuwa anaongea mpaka anataka kulia kabisa. Na alikuwa waziri kipindi cha Magufuli. Lakini eti mi bado mzazi Mprotestant, nasema mi ni mwana matengenezo, bado ninang'ang'ania hivi vitu kweli. Hey, labda kama yani sijui nitakuwa sielewi kwa namna gani. Ni kitu ambacho hakiwezekani wapendwa. Rehema ya Mungu ina mipaka. Sauti ya Mungu ina mipaka pia. Naomba hebu tuone sauti ya Mungu nyingine aliyotoa hapa. Pambano kuu. Nataka tuone hapo. Pambano kuu wapendwa, zilitolewa ishara, na hapa ndio wanasikitika, nasema kwa kweli kupotea huwa tunachagua. Unajua kabla Yerusalemu haijaangamizwa, Mungu alitoa nini? Ishara. Na hamna kizazi atakachokiacha bila kukipatia dalili za mwisho. Israeli walipewa kabisa dalili maskini. Ngoja uone, inahuzunisha. Lakini Israeli wakakataa kabisa. Twende sura ya maangamizo ya Yerusalemu. Ni sura ya ngapi? Ya kwanza, maangamizo ya Yerusalemu. Uone nini walichokifanya hawa. Maangamizo ya Yerusalemu. Nenda ukurasa wa 23, pambano kuu. Ukurasa wa 23, sawa? Ukurasa wa 23, tumefika hapo Kiswahili. Ukurasa wa 23, anza aya ya kwanza inayoanza na neno utabiri wote. Sasa hapa wapendwa, naombeni tusikilizane vizuri kwa umakini. Yerusalemu Mungu alitoa kabisa ishara. Yaani wapendwa, kama alivyosema kwamba kwenye Amos 3:7 kwamba Mungu hatafanya neno nini
Bila kuwafahamisha
bila hatafanya nini? Hivi inaanzaje? Mungu atafanya nini?
neno lolote, bila kuwafahamisha watu.
Lazima ni na nawaambia wapendwa, Mungu sasa hivi haendi tu kutuangamiza, yaani haendi kumaliza muda bila kutupatia nini?
Hiyo.
Ishara zozote. Haiwezekani, hajawahi kufanya hivyo. Kwani hebu nikuanzishe mwanzo, kwenye Sodoma hakutoa ishara, hakutoa maelekezo kabisa. Tena yani dakika za mwisho kabisa, hiyo hiyo siku, usiku huo huo, malaika wamekuja jioni hapo. Haya, wamepewa muda. Lutu, unaye mtu mwingine nenda kawaite, lakini Lutu alienda kuita watu, walikuwa wanafanya nini? Si wanaendelea tu na mambo yao. Lutu akawa kama anacheza machoni pa nani? Twendeni. Wanahisi kama anacheza. Na sasa hivi tunavyoambizana ndio hivyo hivyo wapendwa, wito ni ule ule tu. Wapendwa, fanyeni hiki. Tunaangalia. Wapendwa, rehema ina mipaka. Kwa Nuhu ilikuwa hivyo hivyo. Nuhu amehubiri miaka 120. Hebu fikiria wapendwa, umri wa mtu kabisa anazaliwa hadi kufa. Nuhu anahubiri tu, lakini walioingia ni akina nani? Aliingia hata mmoja? Hata sasa hiyo familia, wale wengine aliingia hata mmoja? Waliokolewa familia tu ya Lutu, ya Nuhu. Sodoma waliokolewa nani? Familia tu ya nani? Wapendwa, hapo hatupigi picha. Yaani maana yake, na wapendwa, ukifuatilia historia inaonyesha kwamba dunia ni kadiri watu walivyokuwa wanafika bilioni 7 wanapigia sawa. Yaani hata kipindi cha maangamizo hayo inaonekana kwamba watu walikuwa wamefikia kama sijui bilioni 7, na inasemekana kwamba hata yani najaribu tu, yani tunajaribu tu kuhusianishia matukio, si ndio? Ila tunakuwa sio kwamba tunatabiri. Lakini ukiangalia sasa hivi dunia sasa hivi ni watu wanakaribia bilioni ngapi? Wamefika bilioni 8 wapendwa. 7 wanakaribia.
Sawa pendwa? Yaani utaanza kuona kwamba yani hivi vitu vinaendana kabisa, Mungu ameviweka hivyo. Na kwetu wanaotafutwa wapendwa watapewa ishara. Hebu tuone Yerusalemu walipewa ishara gani? Soma, sikiliza.
Utabiri wote uliotolewa na Kristo kuhusiana na maangamizi ya Yerusalemu
Utabiri wote ambao Kristo aliwaambia kuhusiana na Yerusalemu,
ulikuwa umetimia neno kwa neno,
ulikuwa umetimia nini kwa nini?
neno kwa neno.
Neno kwa neno. Endelea.
Wayahudi walipata uzoefu wa ukweli wa maneno ya maonyo yake.
Wayahudi wakapata uzoefu wa ukweli wa maneno yake. Endelea.
Kwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa tena.
Endelea.
Ishara na maajabu yalionekana
Naomba tutulie hapa tuone nini kilitokea Yerusalemu. Ishara na maajabu zilionekana wapi? Endelea.
yakibashiria maafa ya maangamizo.
Ona ishara zilizotokea Yerusalemu. Endelea.
Usiku wa manane, nuru isiyo ya kawaida
Usiku wa manane Yerusalemu, wacha Mungu wa Sabato wa siku hizo, wana matengenezo wa siku hizo.
iliangaza juu.
Usiku wa manane kiliangaza kitu gani?
Nuru isiyo ya kawaida
Nuru ikatokea isiyo ya kawaida kwenye mji wa Yerusalemu. Mungu kwa majaliwa yake akaweka nuru kabisa ya kuamsha nyinyi, amkeni. Tena akawashia nuru, nuru ambayo hata ungekimbia usiku huo huo.
iliangaza juu ya hekalu na madhabahu na madhabahuni.
Ikaangaza juu ya hekalu na madhabahu.
Wakati wa jioni,
Na jioni tena ilipofika, Mungu bado anaongeza rehema.
juu ya mawingu zilikuwepo picha za magari na kukokotwa.
Juu ya mawingu, juu ya mawingu zikaanza kujichora picha za magari. Yaani Israeli hali wanaona kabisa hivi, lakini wanashangaa tu. Wana matengenezo ya siku za mwisho, wanaona kabisa watoto wao wanavyokuwa mashoga, wanashangaa. Akina Mbajo wanashangaa tu. Tunashangaa tu. Endelea.
Na ndio anasema
Endelea.
na farasi na askari wakikusanyika kwa ajili ya vita.
Yaani mpaka picha za farasi na askari zinaonekana mawinguni. Lakini sikia wana wa Israeli walikuwa wanafanya nini? Wayahudi hawa,
Makuhani waliokuwa wakihudumu usiku ndani ya
Aibu za wachungaji, walinzi wa kuta za Yerusalemu, wahubiri, akina Mbajo ambao ndio walikuwa wanahubiri.
hekalu
Ona walichokuwa wanakifanya hekaluni.
walitishwa na sauti za ajabu.
Sauti mpaka Mungu. Ona ya kwanza tumeona nini? Nuru, si ndio? Ya pili Mungu akawaletea nini?
Michoro.
Ishara, michoro, farasi na nini na maaskari juu. Cha tatu hiki hapa, akaleta mpaka sauti maskini. Mpaka sauti, sikia nini kilisikika hekaluni, wakiwemo makuhani.
Ardhi ilitetemeka na sauti za watu wengi sana zilisikika zikilia,
Ardhi ikatetemeka, sauti za watu wengi zikasikika zikilia,
hebu tuondoke kuanzia sasa.
hebu tuondoke kuanzia sasa.
Lango kuu la mashariki
Hiki ndio kilinitia huzuni wapendwa, kama kisipokutia huzuni pia. Yaani mlango ule uliokuwa unafunguliwa na watu wengi, tulia kwanza, uliokuwa unafunguliwa na watu wengi, roho ya unabii inaniambia geti lilifunguka wazi lenyewe.
lililokuwa
Wapendwa, Mungu atupe ishara gani ili tumuelewe? Yaani Mungu anipe ishara gani ili nimuelewe? Yaani Wayahudi Mungu akafungua lile geti wazi kabisa. Rudia hiyo sentence, labda huenda
anasema lango kuu la mashariki
Lango kuu la mashariki.
lililokuwa zito sana,
Na mashariki inawakilisha nini wapendwa? Wapi jua linakochomozea?
mapambazuko
Maana yake ujio wa nani?
wa Kristo.
Kuna maana kubwa hapo wapendwa. Dalili za mapambazuko, ishara ya kukimbia, the signal for flight. Tena rudia tena hiyo sentence, yamkini hatujaisikia. Irudie tena.
Lango kuu la mashariki lililokuwa zito sana,
Lango kuu la mashariki lilikuwa zito sana,
ambalo kwa nadra sana lingeweza kufungwa na watu 20,
ambalo kwa nadra sana, yani maana yake yani watu 20 wanalifunga kwa shida mno.
na ambalo lilikuwa limekazwa kwa vyuma vikubwa
Lilikuwa limekazwa kwa vyuma vikubwa,
vilivyokazwa kwa ndani katikati ya mawe
Limekazwa kwa ndani na mawe.
magumu ardhini.
Magumu yanaenda ardhini.
Lilifunguliwa usiku wa manane pasipo mtu kuonekana.
Tulia wapendwa. Usiku wa manane lile lango likafunguliwa. Wapendwa, ni aibu mno hii. Usiku wa manane likafunguliwa, ishara yake ni nini? Kimbieni. Yesu ameshasema miaka imepita, lakini bado wanafanya nini? Wanazagaa Yerusalemu. Mungu ametoa fursa, tupo mijini, lakini Mungu anaendelea kusema tutokeni huko tukatengeneze tabia za watoto wetu vijijini, lakini bado nimo miaka 4 yote fursa imetolewa, lakini bado ninang'ang'ania mijini. Watoto wangu wanaharibiwa na tabia za watoto wa mijini. Bado Mungu alitoa hizo ishara muda kweli, ambao ulikuwa ni muda asingepatikana mwenye kisingizio. Maanake huo muda wote ilifanyika hivyo mtu afanye maamuzi. Lakini sikiliza walichoendelea. Endelea. Anaendelea anasemaje?
Kwa muda wa miaka 7
Sasa hapa sikiliza, hii ndio ilikuwa ishara ya mwisho kabisa ambayo Mungu aliwapatia wana wa Israeli, Wayahudi hawa. Yani jamani, yani Mungu mpaka sijui tumwe, yani sijui kwa namna, sijui, yani mpaka rehema yake inashindwa kutafakarika. Angalia tena, wakapewa miaka 7 ya mwisho. Alitokea nani? Soma hapo.
mtu aliendelea kupanda na kushuka katika mitaa.
Kwa muda wa miaka 7. Hebu jiulize sasa, yani ujue kwamba uamuzi ukishindwa kusikia kwa sauti moja, ya pili ndio utakataa tu milele. Miaka 7 akatuma mtu ambaye hakuna Myahudi aliyemjua huyo mtu, hakuna mtu yeyote aliyemfahamu. Akatokea tu mtu asiyejulikana, hajulikani anakolala. Kwa muda wa miaka 7 akawa anafanya nini? Endelea.
Aliendelea kupanda na kushuka katika mitaa,
Akawa anakuja mitaa ya Yerusalemu mle.
ndio akitangaza ole ambao ungeujia mji.
Akitangaza. Ona alichokuwa anatangaza, ole ambayo ingeujia mji ule. Endelea.
Mchana na usiku aliimba wimbo wa maombolezo kwa nguvu nyingi na kwa kurudiarudia:
Mchana na usiku alikuwa anaimba wimbo huu tu mmoja wa maombolezo, anarudia rudia, anasemaje?
sauti kutoka mashariki, sauti kutoka magharibi, sauti kutoka pembe nne za dunia,
Sauti kutoka mashariki, sauti kutoka magharibi, sauti kutoka pembe zote nne. Inasemaje?
sauti dhidi ya Yerusalemu na hekalu, sauti dhidi ya mabwana harusi na mabibi harusi,
Sauti dhidi ya Yerusalemu na hekalu. Na wale ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao, wanafanya tu harusi.
sauti dhidi ya watu wote.
Sauti dhidi ya watu wote.
Je, huyu mtu mgeni alifungwa na kuteswa
Huyo mtu mgeni wakamchoka kumsikiliza. Tulia, tulia hapo wapendwa, huenda nikapiga hizi kelele ukachoka kusikiliza. Sijui matokeo gani yatatokea, lakini historia inaonyesha Wayahudi wakachoka kumsikiliza.
kabisa.
Nisikilize mpendwa, Waisraeli wa Sabato wa siku zile wakachoka kumsikiliza. Unatupigia kelele, unatufanya tusiende kulala mapema, unatufanya tusiamke mapema. Wakachoka kusikiliza. Lakini nataka nikwambie, hawakujua ndio ilikuwa rehema yao ya mwisho. Hawakujua kumbe ilikuwa sauti tamu ya mwisho inayoita kwa huruma, kumsihi mdhambi afanye maamuzi ya mwisho. Walipochoka kumsikiliza, wakafanya hiki kitendo, wakamshika, wakamfunga, wakamweka gerezani. Lakini tuone bado Mungu mwenye rehema aliendelea kumpatia sauti ya kutangaza onyo. Sikia.
Lakini hakuna manung'uniko yaliyotoka midomoni mwake.
Wamemfunga na haleluya, kwa sababu watu wa Mungu hata kama utamtendea kitu kibaya huwa halipizi, halipi uovu kwa ubaya, uovu kwa uovu. Hapana, watu wa Mungu siku zote wanalipa uovu kwa wema. Anatendewa ubaya lakini analipa uzuri. Anatendewa hivi lakini ye hakulalamika. Walimshika wakamfunga, hakulalamika. Roho nabii nasema hakuna neno la malalamiko lilitoka mdomoni mwake, ila alichokisema tu nini? Sikiliza.
Kwa Matusi na manyanyaso.
Kwa matusi na manyanyaso.
Yeye alijibu kwamba
Lakini alichokijibu ni hiki tu:
ole ole kwa Yerusalemu,
ole kwa Kinyamwando.
ole ole kwa wakazi wake.
Nipatie jina. Jina la hapa linaitwaje?
Kinyamwandyo.
Kinyamwandyo. Ole ole kwa Kinyamwandyo. Ole ole kwa wana Mbagala mnaotoka Mbagala. Sauti iliendelea kusikika wapendwa. Yerusalemu ulikuwa ni mji kabisa ambao ni wa Mungu. Sauti ya Mungu ilihubiriwa hapo kwa miaka yote. Lakini ndio hapa hapa ambapo walimkataa Kristo. Huenda ikawa ni familia yako, huenda ikawa ni familia ya mtu fulani, huenda ikawa ni familia fulani, huenda ikawa ni familia yangu yako. Je, tunaisikiliza sauti ya Mungu? Sauti iliyokuwa inatoka pale ni nini? Rudia hapo.
Ole ole kwa Yerusalemu,
Ole ole kwa Yerusalemu. Wamemfunga, wanamtesa, yaani amefungwa hata minyororo hivi, lakini alikuwa anasema tu ole kwa Yerusalemu.
ole ole kwa wakazi wake.
Mpaka leo wanajiuliza alikuwa ni nani huyu? Unajua huwa sipati majibu. Wengi huwa wanatafsiri vibaya hapo, wanasema huyu mtu alichelewa naye akaangamiza. Ile tafsiri huwa naikataa.
Kabisa kabisa.
Huyu mtu amefungwa akakutwa na maangamizi humo, alikuwa ameshafungwa. Na hii itatukuta hata sisi. Kuna watu wapendwa watakaowekwa magerezani, wengine watafia magerezani, watakutwa wamewekwa magerezani. Na Mungu ataruhusu hilo tu kwa sababu ya ushahidi wa watu walioko kule, na wenyewe wana rehema yao. Kwa hiyo huyu mtu alilia tu kwamba ole kwa Yerusalemu huku amemfunga. Endelea.
Kilio cha onyo lake
Kilio cha onyo lake hamna mtu aliyekinyamazisha mpaka tule muda aliyofanya nini?
hakikunyamazishwa mpaka pale alipouawa katika mashambulizi ya kuzingirwa aliyokuwa ameyatabiri.
Kuuawa katika mashambulizi ya kuzingirwa aliyokuwa ameyatabiri. Wapendwa, huyu mtu binafsi huwa ninamuona kwa namna tofauti sana. Hii ilikuwa ni rehema nyingine waliopewa. Nataka nikwambie, Kristo huenda yamkini ametutembelea hapa kwa namna ambayo tusiofikiria.
Amen.
Lakini swali la kujiuliza, tunamchukuliaje Kristo anapotutembelea? Huenda Kristo ameshafika hata nyumbani mwako. Yaani wapendwa, kuna picha tutakuja tuonyeshwe, tutajuta maisha yote, lakini haitatuokoa. Yaani kimsingi Kristo anatutembelea kabisa kupitia namna anayofahamu kama hiyo. Lakini tutakuja tutambue, ila tumekwisha kufanya nini? Kuchelewa. Huenda ni familia yako, huenda ni familia yangu. Kristo amekuja kabisa nyumbani, lakini nilichofanya sikuisikizisha sauti yake, sikuisikizisha sauti yangu kwake. Yesu alikuja kwa kina Martha na Mariamu, lakini Martha akawa bize, shughuli nyingi, lakini Mariamu aligundua Yesu ni nani. Kuna wakati hatufikiri Yesu ni nani. Mariamu alijua mi sio wa kumpikia Yesu, mi sio wa kumwandalia Yesu, mimi ndio natakiwa nikamsikilize nani? Maana alijua Yesu ni mtoa chakula, Yesu ndo anaweza kuniwezesha chote. Maana yake mimi ninachotakiwa, amekuja nifanye nini? Nimsikilize. Lakini Martha yeye akaanza kujitafutia haki. Yaani kimsingi Martha alikuwa anajitafutia haki. Yesu amuone kwamba Martha ni mwema, Martha ni mzuri. Wapendwa, haya matendo yamkini ukawa nayo, yamkini nikawa nayo, ninayatenda, lakini kimsingi sio yatakayonifanya niokolewe. Na hapa ndio utagundua kwamba kuna shida ambayo ya hiki kitu tunatakiwa tukifahamu. Naweza nikayatenda hayo yote nikafikiri kwamba ninaokolewa, kumbe Mungu anachotafuta. Kuna swali lingine tena lenye umuhimu zaidi. Hiyo ni Pambano Kuu, ukurasa wa 48 Kiingereza, lakini Kiswahili ni aya 38. Kuna swali lingine tena lenye umuhimu nini zaidi linalopaswa kushughulisha usikivu wa makanisa ya leo. Mtume Paulo anasema kwamba wote watakaoishi maisha ya utauwa katika Kristo watafanya nini? Watapatwa na mateso.
Sasa kuna swali hapa nabii anauliza. Ona hii swali la msingi. Kwa nini basi kwa kiwango kikubwa mateso yanaonekana kutulia? Ni kwa sababu gani? Sababu pekee ni kwamba kanisa limekubaliana na kupatana na kiwango cha hali ya ulimwengu, na hivyo haliamshi upinzani wowote. Yaani ndiyo hali tuliyopo nayo. Unajua sasa hivi tumeungana na ulimwengu. Ndio maana kama jana nilivyokuambia, sasa hivi tumeshikana na serikali, tupo na serikali. Yaani kimsingi tupo huku, lakini kimsingi tumeungana na serikali. Kwa sababu unakuta ndio hivyo watoto wetu wapo huko. Lakini sikiliza kitakacholeta mateso. Anasema hivi, dini iliyopo katika wakati wetu sio ile iliyo na tabia safi na takatifu iliyokuwa kitambulisho cha imani katika nyakati za nani? Za Kristo na mitume wake. Hii ni kwa sababu tu ya roho ya kupatana na kukubaliana na dhambi. Kwa sababu kweli kuu za neno la Mungu hazijaliwi kabisa. Anasema kwa sababu kuna uchaji wa Mungu kidogo sana ndani ya kanisa kiasi kwamba Ukristo unaonekana kufanya nini wapendwa? Kupendwa sana na ulimwengu. Anasema sasa, hebu kuwepo na nini? Na uamsho. Hebu kuwepo na uamsho. Yaani tuanze sawa na matengenezo, tuseme kabisa kweli tunaachana na mifumo ya kidunia. Tunaachana kabisa na mambo ya kidunia. Tunaachana na hivi vyote dunia inayotaka tutende. Hebu kuwepo na uamsho. Anasema nini? Wa imani na nguvu ya kanisa la kwanza, ndipo roho ya nini? Ya utesaji itakapofufuliwa na moto wa mateso kufanya nini? Unawashwa moto wa mateso. Mimi nawaambieni, moto unaenda kuwashwa tukifanya matengenezo ya kweli. Lakini kama tutaendelea kushikilia au kuungana na dunia na ulimwengu, hamna mateso. Nani atakuta? Watu wanawaza mapenzi, yani wamesumbuana sababu walikuwa hawajaoana, wanafanya uzinzi tu. Na ndio maisha sa mtoto unayempeleka chuoni, eti unafikia ameenda kupata elimu nyingine, ameenda kupata elimu pia ya tabia mbovu kama hizo. Sasa wewe juzi, ngoja tu nikupe mfano. Pale UDOM tulipokuwa kwenye hospitali pale kulikuwa na maboksi ya, ngoja nitaje tu, niseme tu, si ndio? Mipira. Nikisema mipira mnanielewa? Wangapi mnanielewa nikisema mipira? Ya, nyosheni kabisa mkono ili tujue. Kuna watu unasema kumbe hawaelewi. Wangapi nikisema mpira wanaelewa? Jamani, nyie ambao hamjanyosha tuko pamoja? Haya. Wamejaza maboksi. Kwa hiyo kila siku vijana, ngoja niseme tu, watoto wadogo wapo. Nisiseme eti. Watu, yani wapendwa, mimi nilikuwa nashangaa asubuhi asubuhi zimejazwa mle. Kibox kinaandikwa, kinakuwa kimeandikwa pale tuuchukue. Yaani ni bure, sawa? Kila siku vijana wanakimbia pale, wanaenda kuchukua, wanachota, wanajaza huko, wanaenda. Na wale wanaoweka ni waaminifu kweli, wanarudisha, unakuta yani pale ni njia, ni kimsingi tulikuwa tunapita. Kwa hiyo ukipita tunakiona kile kibox afu kimejaziwa hivyo vitu ndani. Kwa hiyo wakati mwingine unapita pale hakina, yani maana yake watu wamefanya nini? Wamebeba. Ukirudi unakuta zimejazwa. Yaani waaminifu kweli, sijui wanayanunua wapi, unakuta wanayaweka. Yaani maana yake pale, maana yake nini? Sikushawishi uzinzi. Hey. Alafu tunaitwa tunaambia jamani, angalieni ile kutopeana ujauzito sio na nini. Yaani wapendwa, laiti kama tungejua kwamba watoto wanaharibiwa. Niliwahi kuhubiri somo la kutokula hata nyama nikiwa Mbeya kule. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, Mbajo, najilaumu sana maisha yangu. Akaniambieje? Mbajo, mimi nimelelewa na mama yangu, hakuwahi kunilisha chakula cha nyama toka nimezaliwa mpaka naenda chuoni. Anasema nimeanza kula nyama nikiwa wapi? Chuo. Yaani huo muda niliomwacha ndo anahangaika aachane na vyakula vya nyama. Ila lakini kimsingi toka amezaliwa mama yake alimlea vizuri kimsingi. Lakini yeye ndo akaanza kupenda haya mambo, kujiingiza huko sijui nini. Basi mama yake akamwacha achague alichokuwa amekichagua. Lakini kimsingi alianza kujutia, akasema Mungu anisaidie.
Kwa hiyo wapendwa, huko mimi ninaamini tu siku moja kuna mtu mmoja atakuja akumbuke kwamba Mungu alituma mjumbe.